Mgunano nyanda ngono yo ali na makoe nagunzunirija nyanda wise mgunane nyanda ngono yo sawa sawa nasunyaga nahene. Mizimu imesha kukubalia. Ko nenda polini katuletee mti uliokuwa chini ya kichuguu. Kinachotakiwa utuletee magome ambayo sitaweza kuyatoa yale majini.
Sawa.
Sasa nachokuomba wewe, nenda fanya kazi ipasavyo.
Sawa.
Wewe lala. Mbona unaleta porini hivi msitu mkubwa hivi?
Tuko nyumbani.
Shikisha hapa anapotisha.
Au huko tunapoenda kuna nyumba? Siamini msitu mkubwa hivi afu unatisha. Lakini twende. Sasa rafiki yangu, mimi naona kama nimekusindikiza. Mimi acha nirudie tu hapa hapa. Umesikia? Angalia kile nini pale? Maka mtu amevaa nguo nyekundu ile pale.
Sio mtu.
Mbona mimi namuona si yule pale mtu?
Mwalimu wewe muoga sana.
So uoga wewe na makwamba wewe uone.
Mbona nyumbani kwetu hapo tu, nyumba ipo mbele.
So ile sio tatizo, yule si mtu pale yule. Angalia vizuri wewe lala. Lala. Umezaje kutoka kwa ile lijitu? Mimi nakwambia ile ni lijini. Ile lijini, tuondoke huko.
Wewe mwalimu utanichapa au nichapa?
Mimi sikuchapi tena, lakini ukikosea nakuchapa.
Ometizeiza monu mti mkuu mkuyu. Vintu vyangu niwatumie vyo mzanietea. Na nashukuru sana ninyi wazimu osheni waitako na wakizigwa na wakimbwaini. Osheni waitako duniani. Imagine ya baharini yaikaa. Yosheni taya ombeza hivyo nize kwa chungu changu cha mpome. Ongei sana mzanietea mpome yangu. Kangwe mniongoshe ndima zangu zituke zedi. Osheni waitako wazimu osheni. Tashukuru sana kangwe. Mtiongezeze mpome ntu kangwe tiimarishe ndima yetu. Inu ndima si anguike pamoja na hahe mti. Unu mtini mkuu sana uitangwa mkuyu. Una mizizi 700. Ongei sana. Nzashungia hana mpome yao. Ongei sana kwa kuniletea mpome. Kangwe kawate watuhu. Icho chungu changu na nchi inue kidondo changu hicho. Neninue nkalishe waja wenyu kuja. Ushemi nashukuru sana kutia hunu mti. Hana mbui nyingi sana. Taziombeza tisaidiane osheni teitako. Niwazimu osheni, majini osheni. Neye izea. Kangwe tuugushane nayo. Mmio mwenyu. Ndimaseni yangu ike mgoshi mgima. Shimbanda ijiwa tundui. Na mine munje tundui. Ambu nyuo yangu wa majini. Shena shukuru sana. Kangwe hongei sana monu mzi wenyu. Unu mzi sio wenyudu pamoja na imi.
Pamoja kuwa na rewa. Papararara pam papararara. Papararara pam papararara. Basikeli gani hili? Eh? Ah. Muone Mungu jamani, muone Mungu. Muone Mungu. Basikeli yenyewe halina hata mafuta hii. Muone Mungu usafiri wangu huu. Wewe mtoto, umefuata nini hapa msituni? Halafu huna nguo. Hebu kavae.
Lala, nimekuita mwanangu. Kuna vitu nataka nikuulize, uniambie vizuri. Unanisikia? Mm. Okay. Lala, nisikilize. Najua ni mtoto mzuri sana. Mimi nakupenda kwanza, una adabu. Alafu unasikiliza. Mwalimu akikwambia unasikiliza kile anachokwambia. Mtoto mzuri sana. Sasa nisikilize. Mimi nataka ukatupeleke pale ulipomwacha. Pale uliposema wewe kwamba ulimuacha ukaenda nyumbani, akasema narudi shuleni, pale utupeleke. Alafu utaondoka na walimu wako uende nao. Yaani ukishawapeleka wakaenda wakampata mwalimu Kichwa, nitakutafutia zawadi nzuri sana. Yaani sio baskeli peke yake. Na zingine nyingi nyingi nitakupa. Kwani wewe ulikuwa mpende mwalimu wako? Unataka apotee? Eh? Na wewe si unampenda eh? Mm. Kwa hiyo jitahidi kabisa uwaonyeshe. Ehe, mimi akipatikana ukishaonyesha mimi nitakutafutia zawadi nzuri, umesikia? Yaani mtoto mzuri sana, watoto kama nyinyi ndio nawapenda. Umesikia? Watoto kama nyinyi mimi ndio nawapenda kabisa. Hmm? Kwa hiyo mtoto mzuri sana na najua tu utapeleka na utarudi naye hapa. Mtoto mzuri kabisa, una matatizo. Eh? Sasa nenda kamwite mwalimu John. Kaniite mwalimu John. Mwalimu John. Mambo, tusalimiane kwanza.
Safi mzima.
Za asubuhi.
Safi za toka jana.
Ah, nzuri. Hey.
Kumekucha tena kwenye majukumu.
Kama kawaida.
Nafikiri umeshtuka na kuitia nini?
Alwa nini? Yaani nimetoka mbio.
Mwalimu John, sikia. Yaani nimekuita hapa nataka tufanye dili moja hivi. Au hutaki dili mtu wangu?
Mimi nataka hela sina sasa hivi.
Hela huna si? Tunajua sana ni mtu wa pesa.
Sawa kabisa nakufahamu.
Yeah. Tuachane nayo. Hayo ni maongezi tu baada ya habari. Mwalimu John, mimi nimekuita.
Naam.
Kwa kweli kuna habari, matukio yanayotokea hapa shuleni kwa kweli yananiumiza. Yananichanganya kichwa changu na kuwa hata sielewi. Yaani hata sielewi nifanye nini. Unajua eh? Tukio la kwanza, mwalimu wa kwanza alifariki. Sasa na hii ya sasa hivi, huyu mwalimu mwingine amepotea, ameenda wapi? Yaani ninachanganyikiwa kabisa. Najaribu kujiuliza, mwalimu Peter hatumuoni. Ndio tuseme amepotea au na yeye amefariki, hatujui. Na nikijaribu kuwauliza walimu wenzio, kila mtu anasema hajui. Jamani. Unajua kaka katoto kananichanganya sana aka. Kalala. Wewe lala. Huyu mtoto ananichanganya sana. Ina maana wewe lala. Lala, wewe lala ni ina maana wewe ni mtoto mdogo mno, huwezi ukajielezea vizuri. Hapo ulipo huwezi ukaeleza kitu kikaeleweka tukaelewa. Nyinyi watoto wengine wananishangaza kweli. Huyu mtoto ukimuona mkimya mkimya tu, mimi namuuliza wewe ndio uliondoka hapa na mwalimu. Ulienda naye wapi? Ananiambia oh, nimeenda naye, nilimwacha njiani. Nilimwacha njiani kule karibu na nyumbani. Ina maana wewe ni mtoto mdogo mno unashindwa kujielezea. Yaani hata sielewi nianzie wapi, niishie wapi. Sijui kalimwachia wapi, sijui alimwacha wapi huyo mwalimu. Sisi tunapata tabu tu, lakini haka ndiko kanakojua haka kalikomwacha na kaenda wapi. Nisikilize mwalimu.
Nakusikia.
Mimi nachokiona hapa, nilikuwa naona eti kwa mawazo yangu muondoke na huyu huyu Lala. Wewe unasemaje kwa hilo?
Sawa, tuko pamoja mwalimu. Tupo pamoja.
Muondoke na huyu Lala, lakini msiende peke yenu. Hakikisha muondoka na mwalimu wake wa darasa.
Sawa.
Lala, hakikisha umewaonyesha walimu wako. Unanisikia? Unanisikia vizuri? Uniangalie. Yaani kwa kweli.
Mwambie mwalimu nani alikuacha wapi?
Hapa.
Yuko wapi mwalimu?
Hapa.
Hebu tueleze bwana, unajua umetusumbua. Toka kule ndio umekuja kumwacha hapa mwalimu wako. Eh?
Unautana kuuliza? Sasa utanitambua. Utanitambua, subiri.
Hebu chuma kiboko mwalimu tumchape.
Umeniambia unataka kunisaidia.
Sawa, kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Lala na huu msitu ni mkubwa sana na ni msitu unatisha sana. Najiuliza kwa nini umekuja huku
Nimekuja kwa ajili ya kukusaidia wewe.
kunisaidia. Huku kuna vitu vingi sana vya hatari.
Nahitaji wewe uwaue wale majini wenzako.
Yaani hilo dada yangu, mimi mwenyewe nafikiria usijidanganye, kwa sababu natamani sana kurudi katika hali ya kuwa binadamu kama nilivyokuwa naishi zamani, lakini mpaka wanaponiona hivi leo nakuwa nina mawazo, nakumbuka maisha niliyokuwa naishi duniani, lakini inashindikana. Sina uwezo wa kutumia nguvu zangu kuwaua wale, haiwezekani dadangu, hilo usisumbuke.
Kwa nini unasema haiwezekani? Mbona nilipofika pale ukashindwa kunizuru?
Hiyo kukuzuru mimi mwenyewe tu sikutaka, kwa sababu uliponitokea nilikuangalia tu nikaona haina haja ya kukuzuru wewe, lakini nguvu zangu ninazo, na ukitaka nikuzuru inawezekana kufanya hivyo.
Basi naomba mimi nikusaidie.
Sawa, nisaidie kama unataka kunisaidia, lakini kurudi mimi duniani, lakini sio mimi unisaidie niendelee kuishi katika mazingira au mimi nikupe nguvu za kwetu, au mimi nikawaue wale wale wana nguvu nyingi sana, haiwezekani.
Nahitaji nikusaidie wewe uwaue wale ili urudi katika hali ya zamani kuwa tena kama binadamu wengine.
Kwa hilo niko tayari.
Kwani unamjua mkubwa wenu?
Mkubwa wetu sijawahi kumuona kwa macho, lakini huwa tunaongea naye kwa sauti tu. Huwa anafika eneo la makazi yetu akiongea na sisi tunamsikia, lakini sijawahi kumuona hivi kwa macho. Simjui vizuri, ila kwa sauti namjua, lakini kwa macho sijawahi kumuona.
Basi mimi naomba nikusaidie.
Sawa, nimekubali, lakini naona umewahi kufika.
Lala, badilika kuwa jini.
Unataka kuniona nikiwa jini? Mimi nikibadilika kuwa jini ninatisha vibaya mno. Na mara nyingi ninapobadilika lazima nifanye matukio, huwezi kuogopa.
Mimi nahitaji kuona leo ukibadilika kuwa jini.
Kwa leo inaonekana sina nguvu.
Lala, hivi ninavyokuambia, nguvu za majini wote ziko katika himaya yetu.
Ina maana jana ulipofika hapa ulikuja kuchukua na nguvu zangu?
Kazi nishaimaliza.
Kazi ipi ile ulikuwa unaniambia jana?
Lala, hivi ninavyokuambia, nimeshamuua mkuu wenu.
Umemuua mkuu? Ina maana umeenda chini ya mkuyu?
Hapana, mkuu wenu nyie alikuwa aishi chini ya mkuu, bali mkuu wenu alikuwa anaishi kama binadamu wengine, ila alikuwa na nguvu za kijini.
Ina maana mkuu wetu sisi alikuwa ni binadamu wa kawaida?
Ndio, ila alikuwa ana nguvu za kijini. Na kwa kukuhakikishia hilo yote, nguvu za majini wote zipo katika eneo.
Dadangu, ni kweli unachokiongea kwamba yule mkuu wetu alikuwa ni binadamu wa kawaida?
Ndio hivyo. Na kwa kusaidia utawaua kwa kutumia huu upanga. Umeona ile eneo?
Ndio, nimeliona.
Ile eneo ndio wanalotumia kwa kujibadilisha na kupata nguvu za kijini wanapokuwa katika hali ya ubinadamu.
Na
Kwa hiyo hapa ndo tutakapoweza kuwakamata.
mbona huko wewe yuko wapi?
Usiogope, mimi ni mwema, nimekusaidia.
Umenisaidia? Na maana umeshatangulia kummaliza. Kumbe na wewe ni jini
Hapana, mimi ni mwema,
mwema. Nimekuacha kule ghafla nakuta upo huku, na umemmalizaje wakati yeye ni jini na naonekana una nguvu ya jini eh?
nimekusaidia.
Nashukuru kwa msaada wako.
Wewe si mkuyu, mimi niko chini ya mkuyu. Sasa nifanye chochote unachokitaka. Nifanye, ndiyo nimekuja. Nifanye chochote unachokitaka, maana niko chini ya mkuyu. Nifanye vyovyote unavyotaka. Ndiyo nifanyie sasa. Nimekuja. Nimekuja, nifanyie. Mkuyu. Umesema tuje hapa, kuna kitu unahitaji kuniambia. Kitu hicho kitu gani?
Lala, nahitaji kukuambia ukweli.
Ndio. Ukweli upi?
Mimi ni jini.
Wewe ni jini? Ni majini kama vile tulivyokuwa sisi mwanzo?
Hapana. Na ndio maana nikaja kwa lengo la kusaidia. Mimi ni jini mwema.
Sawa sawa, kweli.
Moja, nikaona unanyanyasika, sikupendezewa na mazingira ambayo unaishi.
Sawa sawa.
Una baba, una mama na baadhi ya ndugu zako wote wameteketea. Kwa hiyo mimi sikufurahiwa na kitendo kama hiki.
Sawa.
Nikaamua moja kwa moja nije nikusaidie.
Kweli kabisa.
Sasa basi, mimi ni jini mwema ambaye naweza nimekusaidia ili urudi katika hali yako ya zamani.
Umesikia hizo sauti za majini hizo? Hiyo sauti ya majini. Tutafanyaje sasa?
Nimekumbuka kuna nguvu moja nilikuwa sijaimaliza. Sasa basi, nitakupa nguvu ili uende ukapambane naye.
Nikapambana naye mimi wakati nguvu za kijini sina.
Lala, umetusaliti. Kwa nini umetusaliti? Kwa nini umetusaliti? Umeamua kutusaliti sisi majini. Na unajua fika kwa majini na umeamua kwenda duniani. Kwa nini umetusaliti? Nasema haiwezekani.
Hakuna msamaha.
Naomba unisamehe, kumbuka tulikotoka.
Wewe umenitendea makubwa sana.
Najua, lakini naomba unisamehe.
Siwezi kukusamehe.